E bana, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ni tumemsikia pia Dudu Baya. Of course tunafahamu Dudu Baya ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifunguka vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa mastaa. Sasa tunakumbuka Diamond last time aliweza kufanya interview pale Wasafi wakati tunaoneshwa muonekano mpya wa Wasafi na vitu kama hivi hapo, lakini katika interview ya Diamond alijitapa kwamba sasa hivi anaweza anaitwa kwenye shows nje kwa gharama za dola 200,000 ikiwemo na usafiri wa private jet na vitu kama hivi hapo. Tulisikia pia ameibiwa shilingi bilioni 4 na amesamehe, lakini kwa hali ya kawaida tu huwezi kusamehe kama bilioni 4, labda kama kuna kiasi kidogo ambacho kimeweza kuibiwa na matapeli ambao waliweza kumdanganya kuwa watampa hiyo ndege. Sasa kwa upande wa Dudu Baya ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Tunafahamu Dudu Baya akifunguka huwa anafunguka vitu vingi. Sasa Dudu Baya anasema kwamba wewe ndo A-list wa Tanzania, watu wanakuona ni mkubwa, alafu una pesa, unaibiwa mpaka bilioni 4, lakini mwisho wa siku unashindwa kumsaidia baba yako anaumwa, unashindwa kwenda hata kumwona hospitali, kitu ambacho sio kizuri. Na hii chuki imepandikizwa na mama yako, Mama Dangote ndo amemfanya aweze kupandikiza chuki kijana wake kwamba anashindwa kwenda kumsaidia hata baba yake mzazi. Tunakumbuka hii story ya kuhusiana na baba mzazi wa Diamond Platnumz. Of course ilikuwa ni ilizimwa na Mama Dangote mwenyewe baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz yeye ndo anafahamu kuwa baba yake ni nani, yaani mama wa Diamond Platnumz anafahamu kuwa baba wa mtoto ni nani. So alisema kwamba mzee Abduli sio baba halali wa Diamond Platnumz, ila kuna mzee ambaye anaitwa Mzee Nyange ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz, na akasema kabisa huyo bwana Nyange ni mtu wa Morogoro, au sio? Hii story of course kama ilikupita, of course ilikuwa iko hivyo, alishakuzungumza Mama Dangote mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram na baadhi ya interview ambazo alisha kuzifanya, na hapo ndipo Diamond akawa anajiita Naseeb Nyange, au sio? So mambo yalikuwa yako hivyo sana. Sasa Dudu Baya amerudisha hichi kitu tena, amekuja kuzungumza na kusema kwamba Diamond una fedha nyingi sana ambazo unazipata, unapiga shows kubwa za kimataifa, una numbers of views huko kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube na vitu kama hivi hapo, unaingiza mkwanja mrefu, unatengeneza studio kali za Wasafi, muonekano mzuri, lakini kumsaidia baba yako tu hata shilingi 100 kwa ajili ya kuweza kupambania uhai wake imekuwa ni ngumu sana. Jambo hili au mzigo huu wote umemwachia Queen Darleen. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Dudu Baya, na ni maneno ambayo of course ni one day imepita tangu Dudu Baya ameweza kuzungumza haya, na hii ni baada tu ya yeye kusikika au kusikia interview ya Diamond Platnumz alivyoweza kujibwambafai kinoma noma kwenye interview ile pale ya takriban masaa matatu manne, akizungumza kuhusiana na yeye namna ambavyo anaingiza mkwanja, shows za nje na vitu kama hivi hapo, lakini Dudu Baya ameweza kumlipua kwamba kweli unafanya hivyo na unapata mkwanja, na wasanii wote Tanzania tunaamini kwamba wewe ni godfather wa huu mziki, hasa kwenye masuala ya fedha, kubadilisha hii ikawa game changer na vitu kama hivyo, lakini why baba yako unamwacha anahangaika kupambania uhai wake wakati ndo kakulea? Hata kama kulikuwa kuna misunderstanding za mama na baba, lakini si ukazifata kwa mama kwa sababu ya kuambiwa tu hali ya kuwa unamuona babako kile anachokipitia. Nini hasa comment yako kwenye hichi ambacho Dudu Baya ameweza kukizungumza? Dondosha comment yako hapo afu twende sawa.